Zawadi mke wangu, ni wewe au nakufananisha?
Mwibu, nimeamini kweli milima haikutani lakini binadamu tunakutana. Wewe Mwibu, si umenikimbia wewe?
Zawadi, najua kwamba nimekukosea sana mpenzi wangu. Nakupenda mke wangu, ila maisha tu ndio yananifanya mpaka mimi nikukimbie Zawadi. Mimi nimekimbilia kwa mjomba, nimekuja kuomba msaada ili mradi nije kukusaidia mke wangu. Sio kama nimekukimbia sikupendi, nakupenda sana Zawadi. Tena nakupenda sana.
Mwibu, sio kweli. Mwibu, hakunifanyia mimi hivyo. Wakunitelekeza mimi pamoja na ujauzito. Unajua kabisa fika na ujauzito wako. Ulitegemea mimi naishije na ujauzito bila wewe?
Zawadi, mimi ningekuaga ungenikatalia mke wangu, na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi yale ya kuondoka bila kukuaga. Sababu nilikuwa najua kwamba nakuja kwa mjomba, nitarudi tu tuje kuendelea na maisha. Nakupenda sana mke wangu. Fika, unatambua, unajua Zawadi, mimi mjini sina ndugu, sina kimbilio. Huku kijijini ndo kwenye kimbilio. Mama yangu amefariki, hayupo. Mjomba wangu ndo mama, mjomba wangu ndo baba. Naomba unisamehe sana mke wangu Zawadi.
Bwana shemeji, mimi nimekuja bwana.
Ndio.
Shida yangu kubwa bwana, mimi afya yangu, yani mwili wangu siuelewi elewi, pale nyumbani matatizo matatizo tu, mara dada kwa ndoto ya ajabu ajabu. Kwa bwana, kikubwa kichoni hapo bwana shemeji, unisaidie hata vidawa na vikinga.
Sawa sawa. Shemeji, kila siku nakwambiaga, njoo hapa tutibie, uwe msaidizi shemeji yangu, naenda kuchukua mizizi. Hawa watu wasingekuwa na kugusagusa. Unaelewa? Sasa hivi dunia imebadilika mlamu. Sio kwamba kwa mganga basi sio blazameni. Mimi hapa mganga mbona blazameni nimenyoa kidogo safi kabisa. Napaka lip shine nini, muda mwingine najibrandi fresh tu. Ama naijua shughuli zangu. Lakini wewe mlamu unakuwa mzito mzito. Sasa nikwambie kitu kimoja. Watakuja kukuumiza ujue. Umeelewa? Usipokuwa makini utakuja kuumizwa, alafu sasa dada yangu atakayepata tabu. Kwa hiyo kipindi hapo dada yangu atafanya nini?
Atapata tabu.
Cha msingi hapa nataka kufanya kitu kimoja. Kuna vitu vingine waga na kuelekezaga, ukiona kama mwili uelewi, chukua kijani fulani, chukua mzizi fulani, chemsha, fanya mambo fulani. Nakwambia gari.
Ni kweli unaniambiaga shemeji.
Hasa vitu vingine mimi nikasafiri, muda mwingine tunasafiri tunaelekea Singapore kurekebisha hivi vitu. Unaona anapigiwa simu mara nyingi hapa. Hata unaposikia Jumakana anaposema ananitaja mimi, alielekea kuelekea Singapore, ndo mimi naendaga huko Singapore. Hey, sasa nishaondoka Singapore, wewe unafanyeje?
Sawa. Sawa mlamu. Sasa hapo mimi cha msingi, maana nilikuwa natamani hata nipate kinga mimi na mke wangu. Maana naona kuna mambo ananielezea mke wangu mimi sielewi. Anaota ndoto za ajabu, anamuota mama yangu amevaa manguo mekundu, na isitoshe pale nyumbani kwangu kuna wageni walikuja niliwapokea, basi ndio imekuwa tafalani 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 kila siku mauzauza pale nyumbani.
Sawa, mimi nitakupa kinga ndogo kwa sababu sasa hivi mlamu nikikwambia hapa masuala ya kondoo hela utakuwa huna au mbuzi. Mimi inabidi hapa mchawi sasa tupate kiwembe cha shilingi 100, nikuchane chane kidogo, nikutie na vidawa, sawa? Alafu mambo mengine nitakuelekeza kuna vitu gani utumie wewe mwenyewe utavitumia, sawa? Na afu dada naye, nimesema dada naye asumbuliwa, aje kesho naye nimpige vichale chale kidogo ili mambo yaje kuwa nini? Utakuwa na kiwembe hapo?
Na kwa hapa mlamu mimi sijaja na kiwembe. Ila mimi labda ungenigea tu hiyo dawa, hata mke wangu angenichanja nyumbani.
Hii ni kuchanja mwenyewe. Umeelewa? Hii ni kuchanja mwenyewe. Ngoja niangalie kiwembe bwana. Mfukoni mwangu sina tu atemeke sasa tuko si viwembe. Charange charange huko kidogo. Nyosha miguu hiyo. Utavumilia? Kupiga msugunyo sawa?
Nakupenda kutoka moyoni mke wangu. Naomba unisamehe sana. Nisamehe Zawadi. Naumia sana moyo wangu. Naumia ninapokuona unapata shida kwa sababu yangu. Nisamehe sana.
Hata kama Mwibu, ungeniambia kabisa. Ungeniaga basi ningejua umekuja kwa mjomba wako. Lakini sio kunifanyia mimi hivyo kuondoka tu ile ghafla. Utegemea mimi nabakije mjini?
Nisamehe kipenzi changu. Mimi sipendi upate shida, uteseke, mimi nipo. Naomba nisamehe Zawadi. Narudia tena, nisamehe kipenzi cha moyo wangu.
Ni mambo mengi sana nimepitia Mwibu. Mpaka kufika hapa tumekutana. Ni kama Mungu tu. Ni mengi sana ni yamenikuta mimi. Mwibu, nahitaji unipeleke kwa mjomba wako. Tukaishi wote huko. Siwezi kuendelea kunyanyasika endapo nimekuona hapa kijijini.
Zawadi, sawa, sijakataa kukupeleka kwa mjomba, lakini mpaka niende nikazungumze naye, nikamueleze, kisha nitakuja kukufuata.
Haiwezekani Mwibu. Mimi hapa ndo nimekutana na wewe, unajuaje kama ndo sitakutana na wewe tena? Nikikuachia hapo nafikiri itatokea nini?
Zawadi, tambua pale si kwangu, pale kwa mjomba. Je, ninapokuchukua ninapokupeleka pale, mjomba atanifikiria vipi? Au unaona mjomba atanilaumu? Kwa naomba unielewe. Ngoja nikazungumza naye, kisha nitakufuata Zawadi kukupeleka kwa mjomba. Naomba unielewe kwa hilo mke wangu.
Kiwembe hiki mara mwisho alitumia mwasilika, tunakumbuka. Kwa utanivumilia. Msugunyo. Yule dada nilisikia amefariki, mpigwa simu hapa yule bwana mteja wako kafariki na ukimwi.
Sasa mlamu mambo gani?
Funua hapa. Ndo nataka nikwambia kiembe cha mia huna. Sasa unafanyaje? Mahali yake tena mponza mtoto wa watu.
Mali chale kwa mgongoni.
Hilo ndo nimelikomesha sababu ulioni hilo. Nivumilie. Sasa shemeji, dada yangu utaenda kumchana chana wewe, sawa? Umeelewa eh? Umeelewa bwana eh? Dada utamchana chana wewe. Alafu ukienda kule, nenda mapolini tafute mpugupugu. Sawa eh? Tafuta mpugupugu, fanya mpango, uchanganye changanye, sawa? Ehe, chukua na manyoya ya kanga. Changanyia. Alafu kidogo utafuguta fuguta pale nyumba mzima unazunguka nayo. Umeelewa eh? Umeelewa?
Nimekuelewa mlamu.
Maana tukisema hapa kinga kondoo hapa tutakuwa mambo mengi tutakeshana hapa. Umeelewa?
Nimekuelewa mlamu.
Umeelewa?
Nimekuelewa mlamu.
Ehe. Chukua kidogo tutachangana kawaida ya dada.
Ndo mafuta au ndo nini?
Yaani hauna mgando.
Mafuta malazi hapa.
Yapo kama mimi nikajua basi kawaida. Kwa kama mnanio ipo hiyo nini mafuta nani haya ya nini ya breki? Mafuta nini sasa?
Nazi.
Yanachanganya na dawa, sawa bwana. Ukishachanganya ndo utampakaza dada. Unaelewa? Bwana kwa kinaisha kuchanganyia. Huo mkojo wa mende unapiga chafya huo. Unavuta sigara?
Sijui mimi nimepumzika sasa hivi kutoka na majanga mengi sana.
Unavuta. Sasa wewe nimekaa nasikia harufu tu. Yaani nimekuvumilia muda. Kiki ya maduvu maarufu. Ah, nimesikia. Sasa sio vizuri.
Na leo tu mlamu.
Sio leo kwa sababu mimi najua dada yangu apende na kuvumilia tu. Kwa tena usiku nataka kumnani tena kwa sababu kitu sio kitu kizuri ni sigara hiyo.
Kwa hiyo nitamchanja kama ulivyonichanja mimi mbili mbili au tatu tatu.
Wewe piga mbili mzee. Mimi simekupiga mbili tu hapo kampiga mtu tatu tena. Piga mbili mbili. Napiga muhimu kama nilivyokupiga wewe. Sio napiga sehemu zingine, sawa?
Vipi? Unaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu sijambo dadangu. Kwanza nitumie nafasi kukushukuru kwa upendo wako ulioonyesha kwangu. Maana isingekuwa wewe kunipokea kuwa mpaka sasa hivi hapa, sijui ingekuwaje huko nikotoka. Ni mambo mengi sana nimepitia, magumu sana. Mengine hata nikikuelezea unaweza usiamini.
Hupaswi kunishukuru mimi.
Cha kwanza unapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuongoza mpaka kufika hapa nyumbani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alimuongoza mume wangu kutoka ndani kuja nje. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Najua umepitia mengi sana, ila kikubwa nikupe pole na umefika sehemu salama.
Nashukuru sana dadangu.
Ah, vipi kibebe kinaendeleaje?
Nashukuru Mungu, naona kinacheza cheza kitoto chenyewe.
Sio unanitamanisha, maana mwenye nakitamani.
Mbania. Hamna, kawaida tu. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia, naamini hata siku moja na utapata.
Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, nilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili, nilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji. We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Why, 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 ah, ah. Nguvu ya radi, nguvu ya radi, Why, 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 ah, ah. Nguvu ya radi, Nguvu ya radi. Bora urumwe na nyoka kuliko kunyakwa na kibuyu, utapata tabu sana.